Ipi ni AI bora zaidi kuliko zote duniani? Okay. Leo hii tuna AI nyingi sana ambazo watu wanazitumia kila siku. And huu wingi wa AI unawafanya baadhi ya watu tunasema kupagawa, kwa sababu kuna Grok, mara sijui kuna huyu, mara kuna yule. Mwisho wa siku watu wanashindwa kupata kitu ambacho wanakihitaji. Wanapata kitu kinaitwa burnout, kwa maana ya wanakuwa overwhelmed, where I should go to, niende kwa AI ipi ama ipi inaweza ikatatua shida zangu zote. So I think that is a very good question. Ni jambo zuri sana ambalo I need to share, kwa sababu AI ipi ni bora kweli? Kuna AI bora kuliko zote, kuna AI bora kuliko zote, na hapa nitashare almost AI 6 ambazo tuseme watu wanazitumia, lakini nitashare AI gani ni bora kuliko zote, kwa sababu usipojua AI gani inafanya nini, mwisho wa siku unaweza usijue AI gani bora kuliko, kwa sababu lazima ujue kitu gani kinafanya hii AI kuwa bora kuliko AI zingine. That's so important. So nikianza kwa AI ambazo watu wengi sana wanazitumia na watu wengi sana wanaijua ni AI ya ChatGPT. Swali ni je, AI ya ChatGPT ni bora kuliko AI zote? Jibu ni hapana. AI ChatGPT ina ubora wake na kuna baadhi ya vitu inaweza kufanya kwa ubora sana kuliko AI zingine. Na AI ChatGPT ipo kwenye ubora kwenye vitu gani hasa? So wewe kama unatumia AI, ukitumia ChatGPT uitumie kwenye masuala yepi hasa? Tunasema AI ChatGPT ipo bora sana kwenye masuala ya brainstorming. Yaani kwa maana unaweza kufanya ChatGPT kama vile mshikaji wako, kama vile mtu wako wa karibu. So ukiwa na any idea, ukienda kwenye AI ya ChatGPT itakusaidia kwenye kubrainstorm, itakusaidia kukugea hints, itakusaidia kukugea insight, itakusaidia kukugea technique. So mwisho wa siku kama una wazo fulani ama una mpango fulani, ukifuata AI ya ChatGPT it's like a brother, it's like a friend, kama vile ni mshikaji ambaye mnaweza mkayajenga, mkapiga story, mwisho wa siku ukatoka na kitu ambacho kitakusaidia kufanya mambo kadha wa kadha. Lakini pia AI ya ChatGPT ni nzuri kwa watu ambao wanafanya masuala ya creativity. Unajua AI ya ChatGPT inaweza kusaidia kutengeneza picha, inaweza kusaidia mara kufanya proposal, inaweza kusaidia mara kutengeneza prompt ya maana, inaweza kusaidia kufanya vitu kadha wa kadha. AI ya ChatGPT na voice command and so forth. So AI ya ChatGPT kwenye masuala ya creativity, watu ambao they are good at creativity, watu ambao wa entertainment, AI ya ChatGPT ni AI ambayo ni nzuri sana kwenye masuala ya creativity, lakini pia ni nzuri sana kwenye masuala ya brainstorming. Lakini pia above all, AI ya ChatGPT tunasema is user friendly. Kwa hiyo hata kama mtu ambaye ni beginner, hata kama leo unaanza kutumia AI, then kama nakushauri nenda katumie AI ya ChatGPT. Simaanishi AI ya ChatGPT ni bora kuliko zote, lakini kwamba tunasema iko very user friendly, kwa maana ni rahisi sana kuweza kuitumia na kuweza kufanyaje na kuweza kupata matokeo unayotaka. Haina mambo mengi sana, iko very complex. So ubora wa ChatGPT zaidi kwenye sehemu hizo tatu, kwa maana ya user friendly, lakini namba mbili kwa maana ya creativity, na kwa maana kwenye upande mzima wa brainstorming. Lakini pia kuna watu wengine wanatumia AI ya Gemini. Gemini. Wanatumia AI ya Sasa AI ya Gemini kuna baadhi ya vitu inaweza kufanya kama vile ChatGPT, lakini hiki ndio kitu ambacho wengi wa watu hawakijui, ambayo Gemini iko bora sana kuliko AI zingine. Kwa maana ya Gemini iko nzuri sana kwenye masuala mazima ya research. Kama wewe ni mtu ambaye unapenda sana ama ni mtu wa kufanya research kwa maana ya watu wa utafiti, kwa maana ya wanafunzi pengine, au kwa maana ya watu wa marketing, au pengine ya wasomi, maprofesa, ukitaka kufanya research itumie vizuri, I mean AI ya Gemini. Na moja ya sababu Gemini inamilikiwa na kampuni ya Google, na Google imeunganisha Gemini na Google Search Engine. Kwa maana automatic unavyotafuta habari yoyote, Gemini inaenda kusearch kwenye search engine ya Google taarifa zote, documentation zote duniani kote. So it's very easy kupata taarifa yenye uhalisia na yenye ukweli from the backed, I mean fact source kutoka kwenye Gemini kuliko kwenye AI nyingine yoyote ile. Lakini pia Gemini pia ni nzuri kama unataka kufanya analysis, kwa maana uchambuzi. Tunaassume kwamba labda una document Una PDFs, maybe una Word, maybe una Excel, una document nyingi ambazo unataka ufanye analysis ya hizo document. Kama unataka kufanya analysis kwa maana ya kufanya una data unataka kufanya analysis, then Gemini pia ni nzuri sana kwenye kufanya hayo majukumu. Lakini kuna watu wengine hawatumii Gemini, kuna wengine wanatumia DeepSeek. Sasa DeepSeek yenyewe ni nzuri kwenye nini? Pengine tofauti na Gemini, maybe tofauti na ChatGPT. DeepSeek yenyewe ni nzuri sana kwenye upande mzima tunasema wa logic na coding. So most kwa watu ambao tunasema ni programmers, watu ambao most ni tech, ni watu ambao tunasema watu wa engineers, watu ambao ni watu wa teknolojia zaidi ndio ambao most huwa wana masuala ya kodi ama watu wa numbers. Kwa maana ukiwa na jambo lolote ambalo linahusisha masuala ya numbers, maengineer wanafanya ujenzi wa madaraja, ujenzi wa magorofa, ujenzi wa barabara, sometimes you need to do the math there. So AI ya DeepSeek iko vizuri sana kwenye masuala ya coding. Kama una develop anything, kama ni software, kama ni system, kama ni mobile application, then ukitaka AI ambayo inaweza ikakudevelopia tunasema codes ambazo almost they are right, then DeepSeek is a go to. Lakini pia kama unafanya maybe mathematics, kama unafanya issue ambayo na namba na logic, then DeepSeek as well is AI go to. Kwa hiyo usije ukamix kwamba ChatGPT it has this good thing, I mean Gemini it has this good thing, lakini pia DeepSeek ina this good thing too. Lakini pia kuna wengine wanatumia Grok. So why you should go to Grok? Kwa nini utumie AI ya Grok? Grok ni AI ambayo inamilikiwa na bwana Elon Musk. Na Grok, this is so important. Grok yenyewe imeunganishwa moja kwa moja na mtandao wa Elon Musk ambao unaitwa X kwa maana ya Twitter. So the biggest advantage ya Grok leo hii today ambayo we can speak of ni kwamba Grok yenyewe inakupa tunasema real time information, inakuja real time trends, inakuja fast trending news, kwa sababu chochote happen around the world kikihit kwenye Twitter kimehit kwenye Grok, kwa sababu kwenye AI zote tuna kitu tunaita training window. Training window ni kipindi ambacho tunazitrain AI ili mradi ziweze kuwa updated, ziweze kuwa na taarifa za wakati unaoendelea. Sasa kuna AI nyingine kwa ChatGPT mwisho kutrainiwa ilikuwa ni mwaka jana, mwaka 2024. Kuna AI zingine zimetrainiwa mwisho mwaka juzi, mwaka 2022. Kuna AI zingine zimetrainiwa tuseme mwaka huu mwanzoni, mwezi wa kwanza. So what does it mean? It means kwamba unaweza ukasearch taarifa ambayo inaendelea sasa hivi au inatokea sasa hivi kwenye trend, afu hiyo taarifa kwenye huyu AI asijue ama asikupe majibu. Why? Because train window yake ilikuwa ya muda mrefu sana. Haya yanayotokea hivi juzi yeye hana habari nayo, hayajui. So that's where Grok is very important, kwa sababu Grok iko linked na X na everything happens around the world mostly huwa kina hit kwenye X. Huwa watu wanakiposti, wanasiasa wapo kule, sijui watu wa celebrities wa kule, wafanya biashara wapo kule. So anything ambayo inatokea duniani huwa inajadiliwa kwenye mtandao wa Twitter kwa maana ya X, na ikijadiliwa kwenye Twitter na X, maana tayari huyu Grok ameshapata hiyo habari. So it's very good to use Grok kama wewe ni mtu ambaye unataka to stay updated, kujua what is going around the world right now. So Grok, that is a go to. Now that is very powerful, I mean, trait ya why people should use Grok or why people should go to Grok. Lakini wapo watu wanatambua wanatumia Claude. Claude ni AI ambayo inamilikiwa na Anthropic na moja ya AI ambayo ni very genuine, ni very valid, very strong. Kama hujawahi kutumia Claude, then I recommend download it. You will thank me later. Ni AI ambayo kwanza tunasema ina what we call conversation window ya muda mrefu. Nikisema conversation window namaanisha kwenye chati moja unaweza ukaongea kwa muda mrefu kiasi gani na hiyo AI before ya kuja kale ka ujumbe kwamba now you should buy, you should get a plus package, now you're out of free trial. Before ya kuget that notification ya kwamba you need to buy. So ukiingia kwenye new chat, namna ambavyo AI ya Grok inaweza kuconverse na wewe, kuzungumza na wewe, tunasema ile conversation window yake inachukua token nyingi, kwa maana character nyingi zaidi. Unaweza maybe ukaongea na Claude kwa muda mrefu zaidi bila ya kukatishwa kuambia mpaka kesho uje kesho saa 8 au baada ya masaa 6 ndio uje kuendelea, kwa sababu unavyoongea na AI unakuwa una flow ya conversation, mnapokuwa na mazungumzo fulani. Sasa kuna wakati mambo ndio yamenoga, unataka aendelee kukushika naye, anakwambia nope, umefika umerun out of your credit, so subiria mpaka kesho ndio uendelee nayo. So ila lakini Claude moja sifa yake inakugia conversation window ya muda mrefu zaidi. Lakini pia Claude pia sifa yake nyingine ambayo nzuri, tunasema when ina write, inapokuwa inaandika, it write in a human style form.
Inaandika kwenye muundo wa kibinadamu. Tunasema it's kinda it's human, it's humanize the writings. Ina humanize kwa maana ya inafanya maandishi yafanane kabisa na yale ya binadamu. Unajua AI nyingi kama unafanya research ama unaandika proposal, unaandika vitu gani, ukimtumia mtu unaona hapa mzuri ukatumia ChatGPT, kwa sababu AI nyingi huwa zinataka zile tunaita AI signature, tunaita M dash. AI signature zinaitwa M dash, kwa maana ChatGPT ikiendea kidogo kuna kimsai kinapiga pale pap, au utasikia brilliant or fantastic. So mwisho wa siku ni kwamba mtu akiwa anasoma anajua kabisa hapa kuna AI amefanyaje, ameweza kuhusika. Na nini kinatokea? Kinachotokea mwisho wa siku ni kwamba, I mean, unaweza watu wakawa exposed kwamba umetumia AI pengine kwenye kazi ambayo wewe ulikuwa hauhitaji wajue kama umetumia AI. So kama unataka kufanya kazi za maandishi, kama ni mwandishi wa kitabu ama ni mtu wa writings and so forth, mtu wa proposal, then AI ya Claude ni muhimu sana kwa sababu it's too human when it's right. Lakini pia inakugea tunasema I mean, a large, I mean, conversation window, inakugea window kubwa zaidi kwa maana tokens zinakuwa ni nyingi zaidi kipindi unazungumza nayo. So hizi ni AI takriban tano. Kama nikimalizia mwisho wa Copilot, kwa faida ya wengi ni kwamba Copilot yenyewe tunasema tu ina aina mbili za memory, kwa maana ya ina memory ambayo ni built in, we call it memory ya kwamba inakumbuka kile ambacho wewe umeongea naye kwenye sehemu ya memory ya AI, na pia inakumbuka wewe ulichoongea naye kwenye your conversation window, kwenye in your chat. So watu wengi kama hamjui, AI ina sehemu ya memory na sehemu ya kumbukumbu, na inatakiwa ujaze kwenye sehemu ya kumbukumbu mambo ambayo unayataka, kama yeye hawezi kumbuka, maybe iweze kujua zaidi. So AI nyingi unakuta zina kumbukumbu nzuri moja tu, kwa maana ya kumbukumbu kwenye ile tunaita short term memory, I mean long term memory. Kwenye long term memory ndio AI inakumbuka everything kuhusiana nawe. So ile long term memory ikishakuwa imejaa, everything comes after there. Mazungumzo tunayofanya AI inakuwa haikumbuki. Lakini Copilot yenyewe ina sifa hizo mbili, inakumbuka kwenye your long term memory, lakini pia inakumbuka kwenye short term memory, kwa maana kwenye conversation window memories. So ukitaka maybe wewe ni mtu ambaye maybe una mambo mengi, unahisi maybe unaweza ukawa unasahau mambo kwa haraka, au pengine unapenda kukeep what you speak with AI, then Copilot ni nzuri kwa sababu it has two kind of the memory capacity, kwa maana long term memory na pia ina short term memory. So AI gani ni bora kuliko zote? Hili ndio jibu langu sasa. AI bora kuliko zote hakuna. AI yoyote inaweza kuwa bora kulingana na use case yako, kwa maana ya wewe kama wewe uhitaji wako hasa ni kitu gani, na mwisho wa siku unaweza ukatailor, kwa maana ukachagua AI gani ambayo inaendana na your deepest pain, kwa maana ya what you need right now. So kulingana na kitu ambacho unahitaji kwa wakati huo ndio utachagua AI bora zaidi ambayo inaweza kukufaa kulingana na uhitaji wako. So we don't have a general AI kinda it's better to all the spectrum, all the angles. No, no, no. But tuna AI ambayo iko good at this space or at that space, as kama vile ambavyo nimeelezea kwenye maelezo yangu yote zaidi. I think that was so good. Hiyo ilikuwa ni nzuri sana.